Yeah, so guys, ushaijiuliza ni nini inafanyikanga na life ya mchawi ama life ya mganga ama life ya mtu yoyote mwenye anaroganga wasee baada ya kuroga msee? Juu na okay, najua wasee wengi wanajuanga maybe mtu mchawi baada ya kuroga mtu yeye tu anakuanga amefurahi kwa sababu amesha accomplish kitu alikuwa anafanya, but haikuangi hivyo. Okay, nimekutana na hii video ya mademo wawili, mmoja ya Kisii na moja ya Mombasa. Hizi video mbili zimenionyesha that no one is safe hapa nje. Una get? Like mchawi ni ule msee mwenye atakuroga anywhere anytime, borake tu ameamua kufocus na wewe. Unaona? So these three things inafanya msee at least utakuwa safe ile design yenyewe. Okay, unajua mchawi anakuroga hata kama hujamkosea, borake tu ameona wewe unafaa kurogwa, yeye atakuroga. So hivi hii video iko off kidogo na kitu tunafanyanga daily, but I think ni muhimu sana kwa msee kama wewe, like msee mwenye bado una hustle, bado una struggle na life, bado una like msee mwenye bado unajijenga, unaona? Like nikisema msee bado unajijenga namaanisha mtu mwenye bado uko tuseme kuanzia 0 years, okay, kuanzia mwaka moja mpaka 80, okay, hata 80 ni mingi sana, tuseme mpaka 60 hapo, una get? Juu kuanzia hapo hivyo wewe kama umeenda enda, but ni hivyo, unaona? Like mchawi ni ule msee mwenyewe atakuroga hata kama hamjuani, unaona? Na ni hivyo, unless ukuwa uliiba kitu ya wenyewe ndio ukapelekwa kwa mganga ukarogwa urudishe kitu ya wenyewe, una get? Ama ulipatikana ukifanya kitu yenyewe ya msee, so akakupeleka kwa hao waganga, wakaona sasa wewe kitu tutafanya, acha tufanye hivi ndio urudishe kitu yetu, ama acha tufanyie hivi ndio kitu fulani na fulani ifanyike. Now these three things ambayo nataka kuambia ni kitu yenye itakufanya ukuwe safe hata kama unaishi kwa territory ya wachawi. Unaona? Like okay, leo niko off kidogo but ni hivyo. Hii itakuwa helpful sana. Stick to the channel kupeleke na matara.
Utatema saa ngapi? Utatema saa ngapi mgoka? Haina noma, nitakununulia. Watema saa ngapi mgoka? Waitwa nani?
Unajua struggle za life haziishangi, like struggle tu za life haziishangi. Ukuwe na do ukose do, bado tu mse una struggle, but ushai kujipata una struggle mpaka unajiuliza, kwani mimi hii life yangu mazee ni aje? Kwani nyota ilizimwa kitambo ama ni nini? Na ndio maana wase wengi wanaendanga kwa Pastor Ezekiel sababu ya kutafuta nyota, because nyota ilizimwa kitambo. Unajua hii story za spiritual iko real, by the way. Hii story ya spiritual things iko real. Sio bure wase wanakimbia kwa Ezekiel, oh sijui nyota yangu, sijui nyota ya ndoa, sijui nyota ya nini. Unapata msee ame struggle kwa life. Unaona? Unapata msee ame struggle na financial. Yaani tu unashinda umesota kila wakati. From 2000 huko kwenye ulizaliwa mpaka saa hii, mzee una struggle tu, haujai hata shika. There are a lot of money umeishika maybe ni 10,000 cash. Hiyo tu ndio uliaishika. Juu kupita hapo hujai guza do. Unaona? So hiyo ni financial problems. Unaget? Kuna tu mwenye msee hawezi settle kwa marriage. Like okay, hii ni kitu iko off yes, lakini ni hivyo. Okay, hii ni kitu iko kwa life. Unaona? Unapata msee labda hata umepeleka mtoi wako nini private school. Sawa sawa, umempeleka private school. Msee unajua sasa huyu kijana anafaa tu kusoma, umempeleka private school, umemtafutia mpaka tuition, mwalimu wa tuition. Yaani una make sure huyu mtoi yako nini na nini na nini, kila kitu yake, kila kitu anahitaji ya shule iko hapo. But hata baada ya kufanya hizo vitu zote unapata bado kijana hashiki kitu. Sawa sawa. Ama unaweza pata kijana anashika vitu zenye anafunzwa iko tu sawa, lakini ikifika ni kwa class anaona tu giza. Unaona? Okay, cases kama hizo ziko mob. Unapata siku ya exam unapata mtu haoni. Unapata siku ya exam ndio umekuwa mtoto amekuwa mgonjwa. Unapata siku ya unaona? Like hizi vitu ziko na hizi vitu ni real. But unajua before mchawi akuroge ama before mrogi ya access your territory inakuanga na ile design. Okay, kabla mchawi akuroge fully kuna kuanga na ile design yenyewe lazima access kwanza kwa venye anaweza kukupata. Unaona venye anaweza kukufikia. Unaweza roga msee mwenye ako mbali sana. Na, okay, wewe distance sio kitu kwa watu wako, kwa wachawi, kwa watu spiritual as distance hiyo tu ni kitu kidogo sana. Mtu kama watu wana fly, kama watu wana fly na sijui ni kifagio ama ni nini, watu wana fly usiku. Usiku unapata nini imefanyika kwa boma na hata hujui. Unaona? Unapatanga maybe umeamka hivi asubuhi unashangaa na hii kwani ni nini imechorachora kwa mlango ama ni nini imefanyika. Unaona? Like mna relate hii story ya? Ah, okay, kwa hiyo wa relate ni sawa, lakini hivi ndio iko.
Msee akitaka kukuroga ama msee akiamua ni kufocus na wewe, ina making sure kwanza kuna venye amekumonitor. Unaona venye unatembea, venye unakula, venye unalala, kwenye una work. Unaona, once msee amejua kwenye una work, once msee kuna kitu inakumonitor kwa nyumba yako, kwa life, hiyo inatosha yeye ku access everything ambayo unafanya kwa life. Unaona, like okay, wachawi wengi wanatumianga, okay, vitu mingi zinatumikanga kwa nyumba kuonyesha hawa waganga na wachawi na warogi na kila kitu ambayo inafanyika kwa life ya wasee ni kitu kama mirror. Unaona? Ya, sijasema ati mtu utoe mirror kama uko nayo, si wewe tu kaa na mirror yako, but wachawi wanatumianga vitu kama hizo kwa access vitu, unaona? Like inakumonitor, yani kuna kitu tu inakuanga hapo ya kumonitor your steps kila wakati, kila siku. Unaweza pata kitu kama cockroach iko tu kwa nyumba. Umejaribu kuua mapanya hazikufi, haziendi mahali. Maze, umejaribu kuua cockroach haziendi mahali. Mende zinazungukia tu hapo. Unaona? Mende zingine zinakufa lakini kuna tu yenye ikufangi. Hiyo tu ina, yani hiyo ndio kitu imetumika hapo hivyo kwa nyumba yako. Kuna siku unapataka kwa nyumba unapata pusi, paka imetoka from nowhere, unapata paka kwa nyumba, unashangaa na hii paka imeingiaje hapa. Alafu sasa hiyo paka inajifanya tu friendly, haina maneno. Siku mbili tatu unaona imeshaenda. Unashangaa kwani ile paka yenye ilikuwa hapa imetoroka imeenda wapi? Yeah. So vitu kama hizo ndio unapatanga zina monitor vitu kila steps zenye unafanya. Maybe tu usiku umekaa hivi una plan vitu zako, unajua kesho nafaa kwenda mahali fulani, nafaa kufanya kitu fulani na fulani. Unapata hiyo kitu haiendi through just because kuna hii monitoring object ama kitu yenye iko tu hapo kwa nyumba yenye ina monitor every steps. Hata tu ukiongea hivi, labda unaongea kwa simu, hiyo inasikia, inapeleka kwenye inafaa. So ina block kila kitu. Muna get? So nimekutana na hii video ya udem, I think like no one is safe hapa nje. So udem ni kurogwa tu alirogwa, because uniambie huyu mdem venye ni myang hivi, yeye tu aliamua kusukumiwa, akaamua kulange jaba kila wakati.
Nahodha atatuvuka ng'ambo, ni nahodha asiyelala, anaongoza kwa hekima.
Unapata msee amesoma, umesoma, umekula kitabu venye inafaa, unaona? But sasa job we ijai tu kwa side yako, si ati ni luck hauna, Si ati ni bahati hauna, ni venye tu kuna tu mwenye mtu alikaa hivi mahali akasema, wewe nawe venye mimi nateseka hivi lazima pia uteseke. Mchawi ni ule msee mwenye atakuroga hata kama hamjuani. Okay? Mchawi ni ule msee mwenyewe yeye ataamua tu kumess na your life kabisa. Yeye tu ni ule msee ataamua kumess na your life, ataamua tu kukufanya uteseke, uhangaike ukidhanianga, "Hey, kwani mimi ni aje?" Kwani kwa mtaa yenye unaishi ama kwa mtaa yenye ulizaliwa, kwa watu wamezaliwa Nairobi, watu wamezaliwa ushago na huko mahali pengine kwenye umezaliwa, kuna tu msee mwenye unamuonanga hivi unashangaa na huyu kijana ama huyu dem ama huyu, unaona, unashanganga na huyu msee na venye alikuanga chopa, ni nini ilifanyikanga na huyu msee? Huyu msee na venye alikuanga footballer mdeadly, nini ilifanyika? Huyu msee na venye angekuwa mwimbaji mzuri, ni nini ilifanyika? Unaona, wetu okay, vitu zingine watu wa kawaida mnaona tu, ah, huyu tu ni msee mwenyewe maybe hakufanya bidii ama alifanya nini, ameamua tu kukunywa mapombe hapa hivi, aliamua tu kutembea na madem, huyu dem aliamua tu kutembea na wanaume huku hivi, hivyo ndio career yake iliisha. But see, kuna venye unajua once msee umejua hii kitu itanisaidia, unaamua kufocus nayo. Hakuna venye msee uta lose focus hivyo haraka kama si mtu amekufanyia kitu na akakupeleka mahali. Hii tu ni ile design yenye like huwezi amua kuquit kitu bila kitu, like unajua I depend on this thing. Unaona, unajua this is my future depends really on this thing ya ambayo naifanya saa hii. So unajipata tumeiquit aje? Unaona, hauwezi wacha, like kuna kuanga na course ya kuacha, but kuna behind hiyo kitu lazima kuna venye mzee tu mahali anakuanga amesema wewe na wewe utaendelea, hautaifanya venye inafaa. Now, three things ambazo mtu unafaa kufanya kujiweka safe na hizi stori za waganga na wachawi. One, it's only surround yourself. Sawa sawa, surround yourself ama surround yani tu wewe make sure kwa hiyo list ambayo unaifanya God ako on top.
Sawa sawa, like unajua everywhere, anywhere God ako, like tunasemanga ni God siku zote, ni God siku zote. So God akiwa upande wako siku zote, everything is okay. Number two, if only you can allow God akupiganie, like surrender everything to na the Bible says ukimtegemea God na God atakupigania na atakufanyia kila kitu ambacho unataka, si ndio? Number three, so make sure you rely on the Holy Spirit. Ni in ama on. Make sure una depend on the kwa Holy Spirit. Sawa sawa. So hizo vitu zote tatu zinakupatia jambo moja, like trust in God. Make sure uko surrounded with the Holy Spirit, full stop. Make sure your life is surrounded by the Holy, yani una is surrounded na Holy Spirit. Make sure life yako ni God kila wakati, because one thing about spiritual things, waganga na obvious na Holy Spirit hazipelekani. Kumbuka Holy Spirit na evil spirit hazipelekani. So ikikupata wewe uko rada, inamaanisha you are safe and you are safe and you are safe and you are safe. I think hiyo ndio nilikuwa nayo leo. Msikose kusubscribe, kulike na kushare, mnisupport hata mimi ndio isisemekane siendi mahali. Make sure umesubscribe, make sure umesupport and tutaonana. Adios muchacho and peace.